Ndugu zangu, nitapenda kuongea na wewe habari njema. Ukumbuke mbali, na kwa mifano hii ujifunze kutokukata tamaa wala kutokulia kwa watu waliokusukuma kwenye tatizo. Ukiona watu wanakusukuma kwenye tatizo, ujue ndio wanakusukuma katika destiny yako, wanakusukuma katika hatima yako, wanakupeleka katika kesho yako iliyo njema inayong'aa kuliko hata dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana mmoja alipata kazi kwa mfalme, ni kijana yatima. Alipata kazi kwa mfalme ya kufyekafyeka na kutengeneza bustani. Na yule mfalme alikuwa ni mfalme mkarimu, lakini alikuwa hana mtoto wa kiume. Na alikuwa na maafisa wengi waliokuwa wanafanya kazi kule, ambao walikuwa na vyeo vya juu sana, wakuu wa majeshi, mawaziri, waziri mkuu, wakuu wa mikoa, watu wengi sana wenye heshima na cheo walikuwa wanafanya kazi kule. Yeye alikuwa na mtoto wa kike tu, alikuwa na binti mmoja. Na alipofika wakati fulani ambapo alianza kuzeeka, alitamani yule binti yake apate mume mzuri ambaye anakuwa trustworthy, ambaye ni mwema, ambaye anaaminika, ambaye anaweza akachukua madaraka ya ile nchi. Kwa sababu ile nchi ilikuwa na desturi kwamba aliyekuwa mfalme ni mwanaume peke yake ndiye angeweza kuongoza ile nchi. Kwa hiyo mwanamke yeyote asingeweza kupewa uwezo wa cheo cha juu isipokuwa mwanamke alikuwa anabaki kuwa malkia. Kwa hiyo mfalme alitamani binti yake apate mume ambaye angeweza kusimama kama mfalme, alafu binti yake awe malkia, waongoze ile nchi hata baada ya kuzeeka kwa yule mfalme, hata baada ya kuondoka kwake. Kwa hiyo alitangaza akasema, nina binti yangu, ninatafuta mtu wa kumwoa, na atakayemuoa huyu atakuwa mkwe wangu, na huyo mkwe atakuwa mfalme, na binti yangu ndiye atakayekuwa malkia. Alipotangaza akasema, ninahitaji kijana atakayeoa binti yangu awe ni kijana ambaye ana nguvu, anaweza kupambana, anaweza kunilinda mimi, anaweza kuwalinda watu wangu, anaweza kumlinda binti yangu, na anaweza kujipambania yeye mwenyewe, atapambania wananchi. Kwa hiyo wale viongozi na maafisa waliokuwa ikulu kwa mfalme walienda kuombea vijana wao, wakawachukua vijana wao wakaja mahali pale katika castle, katika ikulu ya yule mfalme. Na walipofika pale, wale vijana wote walikuwa wamejipanga kwa ajili ya mmojawapo aweze kuchukua binti mfalme, na baada ya kumchukua binti mfalme, ndoa kubwa ya kifahari itafungwa na huyo mtu atakuwa mfalme. Yule binti alikuwa amemwona yule kijana hapo mwanzo, kijana aliyekwenda kuomba kazi ya bustani, akawa anaona ukarimu wake, anaona karakta yake, anaona jinsi ambavyo kijana alikuwa ni mkarimu na alikuwa ni mtu mwema sana ambaye hana mambo ya ajabu ajabu. Ni mtu ambaye kweli yule binti alimuona huyu kijana ni mtu ambaye anafaa, japo ni mchafu, japo hana cheo, japo hata zikifanyika sherehe za kiheshima yeye haalikwi. Kwa hiyo kuna wiki moja kabla ya kinyang'anyiro cha nani amchukue binti mfalme, yule kijana alichongewa, alifanyiwa zengwe katika uongozi wa mfalme, akawa amefukuzwa kazi, akaenda akawa anakaa karibia na lango kule, karibia na lango la mfalme, akawa anakula vyakula vinavyomwagwa nje ya geti. Kwa hiyo akapata shida sana. Yule binti hakuwa na namna ya kumsaidia, na alikuwa hajajua namna gani atafute njia ya kumsaidia. Ikatoka nafasi ni nani anaweza kumchukua binti mfalme. Wakati mfalme alipotangaza, wale wakubwa wakaleta watoto wao, wale wakubwa ambao wana vyeo vikubwa ikulu, wakaleta watoto wao, vijana wao. Yule binti akaenda pale getini, akamwambia yule kijana aliyekuwa amefukuzwa, akamwambia, ninakuomba siku fulani, kwa mfano labda ni Ijumaa, siku ya Ijumaa uje, kutakuwepo na kinyang'anyiro cha nani atanichukua mimi, alafu huyo mtu atakuwa mfalme. Naomba nitakufungulia geti uingie, na wewe uingie kama kwenye kinyang'anyiro. Basi yule kijana alipokuja, alikuja kwa hali ya unyonge sana. Na mfalme akawaita vijana wote wakafika mahali pale, akawapeleka kwenye bwawa la mamba, mamba wakali sana ambao ni magiant wakubwa, mamba wa magiant wakubwa. Akasema, ninataka kumpima mtu jasiri atakayeweza kukatiza ili bwawa akaenda ng'ambo, huyo ndiye atakayemuoa binti yangu na huyo mtu atakuwa mfalme. Basi wakawaza wale watu waliokuwa mahali pale, wakasema, unajua mamba wanapenda sana nyama. Tukichukua mnofu mmoja tukiutupa, tukichukua kipande cha nyama tukakitupa kwenye bwawa, wote huwa wanakimbilia, ni warafi, wanakimbilia kile kipande kimoja cha nyama. Kwa hiyo wakikikimbilia kile kipande cha nyama, basi mmoja wetu atatoka, atapita haraka, aende kule mbele, aende akavuke, ndio atakayekuwa mfalme, atamuoa binti mfalme. Wakawaza nyama hawana mahali pale. Wakawaza nani tumtupe humu sasa, ili mamba wakimkimbilia huyo kwenda kumtafuna tafuna, wakati wanamtafuna tafuna, sisi tutaruka kwenye maji tupite. Kilikuwepo kuna hatari ya kifo.
Maana hawawezi kuingia pale, wanajua mamba walikuwa na njaa na wangeweza kumrarua yeyote anayeingia mahali pale. Basi wakapiga kura, wakaona tukimpeleka mtoto wa spika, hapana, mtoto wa spika tukimwangusha huyu spika atapata hasara. Tukimwangusha mtoto wa waziri mkuu, waziri mkuu atapata hasara. Tukimwangusha mtoto wa mbunge fulani, huyu mbunge atapata hasara. Ni nani hapa ambaye amekuja hana hata wazazi? Wakamwona yule kijana ambaye alikuwa anahudumia ile bustani, wakasema wewe unatokea wapi? Wakasema wakamtambua huyu ni jamaa ambalo huwa linazunguka zunguka tu hapa, ambalo halina mbele wala nyuma. Tulirushe hili, likienda kutafunwa sisi tutavuka moja kwa moja. Basi wakachukua yule kijana wakamrusha kwenye ile bwawa. Wakati wanamrusha kwenye lile bwawa, kwa uoga akawa ameogelea kwa kasi, akawapita wale mamba kwa kasi, na mamba walikuwa wamemkimbiza sana. Wakasema hakuna mtu aliyekuwa anaweza kuingia pale pasipo kusukuma, kwa sababu kila mmoja alikuwa anajihurumia. Lakini yule kijana hawakumhurumia, wakamrusha, na yeye akaogelea kwa nguvu kujiokoa ili asife. Akawa amevuka ng'ambo, na alipovuka ng'ambo wakashangaa wote, wakadua, wakasema Mungu wangu, huyu tuliyekuwa tunategemea ni kipande cha nyama ndio anakwenda kuraruliwa na hawa mamba, kumbe leo ndo amevuka kule. Wakasema jamani, mfalme, tunaomba shindano lirudiwe, utubadilishie shindano hili, shindano hatujalikubali. Akasema hapana mfalme, tulikuwa tumeweka shindano ni mara moja tu kupita kwenye bwawa la mamba. Huyu aliyeshinda ndiye atakayekuwa mume wake na binti yangu, huyu ndiye mkwe wangu na atakuwa mfalme. Zikafuatia sherehe. Kijana akawa binti mfalme. Kijana akawa mfalme. Waliomsukumia kwenye tatizo wanabaki kushangaa, wanang'aa sharubu. Yesu wangu, ni nini hichi? Yule kijana moyoni anaanza, Mungu wangu, hawa watu walionitupa hapa, yani sijui nitawafanyaje hawa watu. Kwa nini walinitupa? Walikuwa hawanipendi, wanataka nipoteze maisha. Kumbe mimi walikuwa wananifanya kama chambo niliwe ili wao washinde. Akatamani kulipa kisasi, lakini yule binti akamwambia, wewe achana na hao kwanza, hao washukuru, walikusudia kukuua, lakini Mungu alikusudia kukuleta katika ufalme. Wasamee bure, watendee haki. Ndugu yangu mpendwa, wakati ambapo unaona hakuna njia, ambapo unaona kila mmoja anainuka kinyume, anakupiga, anakufinya, anakupiga kwa nge, anakupiga kwa nyoka, huo wakati Mungu anakuamshia uchungu, uingie kwenye chumba cha maombi. Unajua ukiingia kwenye maombi bila uchungu si rahisi kuomba kwa mzigo. Unapokuwa unaona kabisa chakula chako kimeisha, una madeni, una chochote ndani, unga umeisha, mahusiano hayana hata maana, unayempenda amekukataa, unaowategemea wamekukataa, yani hakuna, yani wewe ni misiba juu ya misiba, ni maombolezo juu ya maombolezo. Jipange uingie kwenye maombi. Hayo ndiyo maombi ambayo Mungu anahitaji. Unafikiri Ana angeweza kuomba maombi ya mzigo, Penina asingeinuka na kumsimanga kwa ajili ya kutokuwa na mtoto, kwa ajili ya ugumba, kwa ajili ya utasa? Ana alienda akalia kilio cha kwikwi, akalia mbele ya Eli. Kwa nini? Kwa sababu yule Penina alikuwa amemwonea na alikuwa anamdhihaki mbele ya mume wake. Ana akasukumwa na ule uchungu kuingia kwenye maombi. Naomba nikwambie, kuna kesho yako inayong'aa kama dhahabu. Usikate tamaa. Yaani Mungu ameshachora ramani yako, unatoka hapa unaenda wapi? Kesho kutwa utakuwa wapi? Kesho kutwa ile nyingine utakuwa wapi? Mwaka ujao utakuwa wapi? Kila kitu Mungu ameshaandika. Yaani usiangalie hali ulionayo, wewe ni mtu wa pekee na hakuna kama wewe. Hata wangezaliwa watu baada ya miaka mabilioni, hakutatokea mwingine kama wewe. Naomba nikwambie, Mungu amekuumba wewe ni wa tofauti, ni wa kipekee. Usione aibu, simama wewe kama wewe, simama ufanye kile kitu ambacho unaweza kufanya. Kwa nini unataka kunywa sumu kwa sababu umeonewa? Kwa sababu kwa nini unataka kukata tamaa? Wale watu walikuleta duniani. Unakata tamaa kwa sababu eti huna mavazi. Unakata tamaa eti kwa sababu huna chakula. Unakata tamaa eti kwa sababu hauna kazi. Ulipokuwa tumboni mwa mama yako ulikuwa na hayo yote? Si ulikuwa uchi? Mbona Mungu alikuongoza ukatoka mpaka leo unaishi? Ibariki siku uliozaliwa wala usilaani. Mungu anakusudi, hautakufa bali utaishi, na hakika utafika pale ambapo Mungu anahitaji kukufikisha. Tuonane katika mafanikio na kuombea mafanikio. Usikate tamaa. Hebu ifurahie leo yako, usiende unaomboleza, usijizuru, usijichukulie kama mimi sina thamani kwa sababu watu wengine hawanipi thamani. Thamani yako haitokani na watu. Unaye vindicator wako, unaye mthibitishaji wako aliyekuthamini akamtoa mtoto wake mwanaye Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zako. Kwa nini ukate tamaa? Furahi, naungana na wewe kufurahi. Hakika tutafika ng'ambo. Usikate tamaa, usilie machozi. Futa machozi. Bwana Yesu Kristo anakuona na anakupenda. Huruma ya Bwana iko pamoja nawe. Ubarikiwe na Bwana Yesu aliye hai.
Naitwa Pastor Eric Mtalemwa. Mawasiliano yangu ni 0766-013159. Nakupenda. Bye. God bless you.